Mpendwa wangu, je, unakumbuka herufi J, herufi G mara mbili katika Biblia kwa wakati wa mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo? Moja ni Gabata. Usomapo katika Yohana Injili sura 19 mstari wa 13 unakuta Gabata, mahali pale ambako Yesu alipelekwa na Ponse Pilato kwenda kumhukumu. Niseme nini? Maneno matatu. Moja, Gabata maana yake kwa Kifaransa pave, mahali pa kuweka miguu. Mbili, Gabata ni mahali pale ambako Yesu alihukumiwa publiquement. Mahali pale ndipo ambako kusulubishwa kwa Yesu kulitangazwa rasmi kwa watu wote. Baada ya Yesu kupita kwenye masambo mara sita za kufuatana usiku mzima hadi mapambazuko. Ebu mpendwa, mara ya tatu, Gabata ni mahali pale ambako Yesu alifanya uchaguzi wa kuteswa na kufa kwa ajili ya dhambi zetu. Ni mahali pale ambako Yesu alichukua uchaguzi wa kufa na kuteswa kwa ajili ya kuponya nafsi zetu na hukumu ya milele. Hiyo ni herufi G ya kwanza. Herufi G ya pili, nisikilize mpendwa, ni Golgota. Usomapo Mathayo sura 27 mstari wa 31 hadi 33 tunakuta neno Golgota mahali pale. Mambo matatu pia ya kuwakumbusha. Moja, Golgota ina maana mahali pafufu. Mahali pafufu mkifransa lieu du crâne. Mbili, Golgota ni mahali pale Yesu alisulubishwa msalabani kwa ajili ya makosa yangu na dhambi zangu na kwa ajili ya dhambi zako, ebu mpendwa. Tatu, Golgota ni mahali pale ambako Mwafrika aitwaye Simoni wa Kireni alikubali kuchukua msalaba wa Yesu kumsaidia tangu Gabata hadi vile Yesu alifikishwa Golgota ili kusulubishwa. Nasema mpende Yesu na umwamini Yesu, uokoke nawe utapata uzima wa milele. Bwana akubariki.